Taasisi ya Mufindi Youth and Women Initiative for Rural Development MUYOWIRUDE imeendesha mafunzo hayo kwa vijana na akina mama kwa lengo la kupanua wigo wa kibiashara hasa kwenye zao la parachichi na kuwajengea uwezo wakulima wadogo kufanya kilimo chenye tija, kama anavyobainisha Richard Maluli, afisa kilimo kata ya Mtambula.
Nimefurahi sana uwepo wa ninyi kama wakufunzi kwa ajili ya kuelimisha wakulima wa kata hii ya Mtambula, lakini lengo hasa zaidi kupata elimu ya kilimo bora cha miparachichi na hatimaye iweze kuwanufaisha kwa siku zijazo. Na kwa sababu ni zao la muda mfupi, miezi 24 mpaka miezi 30, mkulima anaweza kunufaika. Na kizuri zaidi, mkulima atanufaika kwa sababu ni zao la muda mfupi, lakini pia soko lipo, na kwamba soko lipo la ndani na nje.
Santrina Muyinga na Batuel Idi ni miongoni mwa wanakijiji walionufaika na mafunzo haya. Wao wanaeleza namna watakavyonufaika nayo sanjari na kuiomba taasisi ya MUYOWIRUDE kuendelea kutoa elimu ya mara kwa mara kuhusu kilimo bora cha parachichi.
Elimu iliyotolewa kwa 90% imewachukua wakulima walio wengi zaidi, wanawake na vijana wakiwemo. Kwa sehemu ambapo mimi nimeona wakulima wengi watafaidika ni pale ambapo tulikuwa tukishindwa kutumia jinsi ya upandaji matunda.
Elimu hii iwe endelevu kwa sababu ikiwa elimu yani ikiwa endelevu zaidi itapelekea watu wengine zaidi kushawishika kujiingiza na kilimo cha parachichi kama kilimo biashara.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo Bwana Majaliwa Mahenge amewataka wanakijiji hao baada ya kupokea mafunzo hayo kwenda kufanya kazi kwa vitendo na si kuwa wasikilizaji.
Watafute namna ambavyo wanaweza kafanya, walime, wasisikilize tu, waende wakafanye kwa vitendo.
Zaidi ya akina mama na vijana 150 wamejitokeza katika mafunzo haya ya kilimo biashara cha parachichi, mafunzo yanayoendeshwa na taasisi ya Mufindi Youth and Women Initiative for Rural Development MUYOWIRUDE, huku taasisi hiyo ikilenga zaidi kuwafikia wananchi wote wa wilaya hii kwa lengo la kuwawezesha kufanya kilimo biashara cha parachichi kwa kuwapa elimu bora ya kilimo hicho.